Wow. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya neema ambayo Mungu amenipa. Ninakubariki mtazamaji ambaye umekuwa baraka sana kwenye ukurasa wangu wa YouTube. Ninakubariki wewe ambaye umesubscribe na umekuwa mmoja ya wafuatiliaji katika ukurasa wa Prophet Daniely Mwanisenga hapa YouTube. Ninamshukuru Mungu. Siku mbili zimepita nimeweza kuachilia video ambayo inaonyesha nikiwa nimevalia mavazi ya kichaa na niko somewhere kwenye jalala na watu wengi imewashtua, wengine wamenipigia simu kwamba Prophet, nini kimekukuta? Lakini nataka nikwambie, nina muda mrefu sijawahi kueleza habari ya maisha yangu Mungu alikonitoa. Mimi ni moja ya watu ambao nina ushuhuda wapi Mungu alikonitoa, mangapi Mungu alionipitisha. Na moja ya jambo ambalo Mungu linanifanya nimtumikie na nimpende kwa dhati kwenye moyo wangu, nimtumikie bila kuchoka, ni pamoja na hiyo hali ya ukichaa ambayo Mungu amewahi kunichomoa huko. Waliowahi kukaa karibu na mimi ni mashuhuda. Hivyo kuanzia siku ya Jumanne nitaanza kutoa historia ya maisha yangu, wapi Mungu alikonitoa. Usinione ni kijana, kuna mahali Mungu amenitoa. Nitaanza kueleza wapi Mungu amenitoa, nilipitia nini. Hiyo sio story, sio kiki. Hilo ni jambo kabisa ambalo limewahi kunitokea kwenye maisha yangu. Hivyo ninaomba uendelee kusubscribe, lakini naomba unisaidie kushare na wengine, ili somo hili ninapoliachilia, Mungu aliniambia litainua mioyo ya watu wengi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu 42 sura ya 42 na mstari wa 10, maandiko yanasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Huyu ni mtu ambaye Biblia inamtaja katika watu walipitia jaribu zito, ni pamoja na Ayubu. Lakini maandiko yanasema wengine walikuwa wakimcheka na ni rafiki zake kabisa, lakini Ayubu hakuwahi kuangalia ubaya wao akautumia kama kisasi. Bible inasema alipowaombea rafiki zake, hata wale waliomcheka, hata wale waliomtukana, Mungu alimpa sehemu mara mbili zaidi ya yale aliyoyapoteza. Jesus. Hili ni jambo ambalo huwa linanipa kutiwa moyo kwamba majaribu yana raha utakaposhinda. Ndio maana mwisho wa video ile ya Prophet Ageuka Kuwa Kichaa, mwishoni pale nimeandika raha ya jaribu. So nikuombe mtazamaji ambaye unafuatilia ukurasa wangu wa YouTube wa Prophet Daniel Mwanisenga, ninakuomba usubscribe, ninaomba kunisaidia kushare, naomba ulike, na Mungu wangu atakubariki sana. Siku ya Jumanne somo linaanza kuachiliwa, raha ya jaribu. Raha ya jaribu. Mungu akubariki sana.